Kabla filamu kuingia mtaani, inabidi ipite ikakaguliwe na sehemu kuu wanayekagua hizi sanaa kama BASATA. Alafu wale ndio watatoa idhini kwamba hii filamu kweli imefuata maadili ya Kitanzania.
Mwalimu wa sanaa amewataka wazazi na walezi kutambua kuwa sanaa ni kazi kama zilivyo kazi nyingine, na kwamba pamoja na kuwepo kwa vikundi vingi vya wasanii nchini, lakini bado kazi zao nyingi hazijajikita katika kuielimisha jamii kwa kufuata tamaduni za Kitanzania.
Kama filamu hayana maudhui yoyote ile ya Kitanzania ya utamaduni, yani haijabeba, isiruhusiwe kwa sababu, na ndio maana wazazi wengi wanasema kabisa kwamba sanaa ni sehemu ya uhuni. Wanachukulia vile kwa sababu kwanza unaangalia watu jinsi walivyo, wanavyovaa. Okay, wakiangalia hata minyoo vijana wetu wanaonyoa kidogo inakuwa haileti maana.
Kamera ya Star TV imekutana na baadhi ya wasanii wa kikundi cha Mpanda Chombo ambao hawakusita kuonesha furaha yao kuhusu umuhimu wa tasnia hiyo na kuelezea changamoto zilizopo na mikakati walionayo katika kuendeleza tasnia hiyo kwa kutoa kazi zenye mafundisho mazuri kwa jamii.
Wasanii wenzangu, tusibezi sana kwenye movie za mapenzi. Pia kuna vitu vingine vinavyoweza kuongezeka hapo na vikaleta maana au kitu kizuri zaidi kuliko kubezi sana kwenye mapenzi, japokuwa ni kitu kinauzika kiurahisi na kinapendwa na watu wengi. Pia tungebuni vitu vingine ambavyo vikawa ni tofauti.
Maadili kidogo yamepotea, lakini tunapokuwa tunaigiza tunajaribu kukusanya jamii kuwa karibu, na inaonyesha kwamba ni jinsi gani sisi wazazi tunapenda kukaa na watoto.
Mkurugenzi wa kikundi cha sanaa cha Mpanda Chombo cha jijini Mwanza amesema tasnia hiyo kama itatumika vizuri, ni wazi wa Tanzania wanaweza kuondokana na kasumba ya kugubikwa na tamaduni za kimagharibi, na kutoa wito kwa wahisani mbalimbali kuthamini na kuwadhamini wasanii wachanga, kwani ndio wasanii wakubwa wa kesho.
Wamepewa dhamana kusimamia tasnia ya nchi hii, kwanza lazima sisi watambue tunaibiwa sana kazi zetu, tunaibiwa sana na watu wa kompyuta wanatuibia sana. Upande wa wasambazaji sasa, upande wa wasambazaji wao watu kama ni watutambue kwamba sisi mikoani tupo na tunategemea wao, kwa sababu bila wao pia sisi bado tupo tunapata shida sana upande wa masoko.
Kikundi hicho chenye wasanii 15 tayari kimeshatoa baadhi ya kazi tangu kianzishwe mwaka 2013 na kinatarajiwa kuzindua rasmi kikundi hicho hapo baadaye, ambacho kina fursa ya ajira kwa vijana ikiwa ni sehemu ya kukabiliana na tatizo la ajira nchini kwa kutumia tasnia hiyo.